Mtazamaji wetu, kama ilivyo kawaida, kuletea habari na matukio mbalimbali yanayotokea katika kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tuangazie huko nchini Misri. Jina langu ni Yasinta Lisu. Nchini Misri kuna jumla ya majeneza 27 yaliyozikwa zaidi ya miaka 2500 yamefukuliwa na wanakiolojia katika makaburi ya zamani huko nchini Misri. Majeneza hayo yalipatikana katika kisima kipya kilichogunduliwa katika eneo moja takatifu lililopo huko Sakra, kusini mwa mji mkuu wa Cairo. Majeneza 13 yaligunduliwa mapema mwezi huu, lakini mengine 14 zaidi yamepatikana, maafisa wamesema. Katika picha zilizotolewa zinaonyesha kwamba majeneza yaliyopakwa rangi zaidi za kuvutia na kuhifadhiwa na vitu vingine vidogo. Eneo la Sakra lilikuwa maziko ya watu wengi kwa zaidi ya miaka 3000 na limeorodheshwa miongoni mwa turathi duniani. Utafiti wa awali unaonyesha kwamba majeneza hayo yalikuwa yamefungwa kabisa na kwamba hayajawahi kufunguliwa tangu yalipozikwa, alisema waziri wa mambo ya kale nchini Misri katika taarifa ya siku ya Jumamosi. Taarifa hiyo inaongeza kwamba waziri wa mambo ya nje nchini Misri, Khalid Al-Anani, awali alichelewesha kutangaza ugunduzi huo hadi pale alipotembelea eneo hilo mwenyewe, ambapo aliwashukuru wafanyakazi kwa kufanya kazi katika hali ngumu chini ya kisima hicho chenye urefu wa mita 11. Uchimbaji unaendelea katika eneo hilo huku wataalam wakijaribu kujua zaidi maelezo kuhusu chanzo cha majeneza hayo. Waziri huyo alisema kwamba alitumai kuwa ugunduzi huo utazidi kufumbua siri zaidi katika mkutano na wanahabari katika siku zijazo. Mtazamaji wa Matiya TV, vitu vingine vya kale vilivyogunduliwa karibu na majeneza hayo ambavyo pia vilionekana vimeundwa kwa mandhari nzuri na kupakwa rangi za kuvutia. Na mnamo mwezi Novemba 2018, kiwango kikubwa cha wanyama waliokaushwa na kuhifadhiwa karibu na Sakra walioneshwa kwa umma kwa mara ya kwanza. Ugunduzi huo ulihusisha paka, mamba, nyoka aina kobra pamoja na ndege. Eneo la Sakra lililopo kilomita 30 kusini mwa mji wa Cairo ni eneo lenye makaburi ya zamani ambalo pia lilikuwa likihudumu kama eneo la maziko ya mji mkuu wa zamani wa Misri, Memphis, kwa zaidi ya miongo miwili. Katika miaka ya hivi karibuni, Misri imezidisha ukuzaji wake wa ugunduzi wa vitu vya kale kwa lengo la kutafuta utalii wake. Mtazamaji wa Matiya TV, leo nimekuletea tukio lilotokea huko katika eneo la Sakra lililopo kilomita 30 kusini mwa mji wa Cairo. Tafadhali endelea kutufuatilia Matiya TV kujua mambo ambayo huenda ulikuwa unayajua ama ndo kwanza unayajua na kuyasikia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Yasinta Lisu, tafadhali subscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.